Baada ya neno hilo, ninapenda sasa nimkaribishe Padri Jovitus Mwijage ambaye ndiye mkurugenzi wa mashirika ya Kipapa kwa ajili ya neno. Karibu Padri Mwijage.
Mheshimiwa mgeni rasmi Jenerali Venance Salvatore Mabeyo, mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Bibi Tina mke wako na watoto wako ambao umeandamana nao jioni hii, na Mheshimiwa Brigedia Jenerali Mtafungwa na wasaidizi wako uliokuja nao katika hafla hii. Mhashamu Baba Askofu Damian Dennis Dallu, askofu wa Jimbo Kuu la Songea na rais wa mashirika ya Kipapa hapa nchini Tanzania. Mhashamu Baba Askofu Mkuu Juda Thaddaeus Ruwa'ichi, askofu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, na Mhashamu Baba Askofu Method Kilaini, askofu msaidizi wa Jimbo la Bukoba. Waheshimiwa mapadre, watawa wa kike na wa kiume, wapendwa wageni waalikwa, mabibi na mabwana, tumsifu Yesu Kristo. Nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametuwezesha kupata nafasi jioni hii kukutana na wewe mgeni rasmi. Mimi ninayo mambo mawili kwako Mheshimiwa mgeni rasmi. La kwanza ni shukurani, kama aliyetangulia kusema Baba Askofu Method Kilaini aliyetangulia kusema, alitoa shukurani, na mimi natoa shukurani hivyo hivyo. Sisi watendaji wa ofisi ya taifa ya mashirika ya Kipapa tulipokuandikia barua yetu ya kukuomba utoe mada kwa kuhamasisha mashirika ya Kipapa na kukuomba ukarimu ambao utamsaidia Baba Mtakatifu katika uinjilishaji, ulipokea wito wetu vizuri na kuufanyia kazi tarehe 23 mwezi wa 10 ambao ulikuwa ni mwezi wa kimisionari. Kwa hiyo Mheshimiwa Jenerali Venance Salvatore Mabeyo, mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama, asante sana, na Mungu aendelee kukubariki kutekeleza wito wako wa ubatizo kama tulivyokuwa tunasema kwenye kauli mbiu ya mwezi wa pekee wa kimisionari mwaka 2019, umebatizwa unatumwa kutangaza Injili. La pili, ninakuomba nikupongeze kwa moyo wako wa imani. Pamoja na kuwa na majukumu makubwa na mazito kitaifa, lakini unatenga muda wa kukuza mahusiano yako na Mungu kwa njia ya sala, kusoma neno la Mungu na hata kuwainjilisha wengine kwa kuandika vitabu vizuri vya kukuza imani kama Baba Askofu Kilaini alivyosema. Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili katika barua yake ya Redemptoris Missio namba 2 au Hati ya Ukombozi kwa Kiswahili anasema, imani inaposhirikishwa wengine, imani hiyo inakuwa. Na Baba Mtakatifu Francisco katika barua yake ya Dominika ya Misioni ya mwaka 2013 anasema, tusibinafsishe imani yetu, tuwe tayari kushirikisha watu wengine. Ninakushukuru Baba Kwa kutobinafsisha imani yako. Umekuwa tayari kuwashirikisha watu wengine. Tena umekubali ya Mtakatifu Francisco wa Sales, yeye anasema sala la kumwagilia utume wetu. Ninayasema haya kwani tunakutana nayo katika vitabu ulivyoandika vya Wewe Shahidi wa Kristo na Mtakatifu Yosefu kwa kama na vitabu kama hivyo saidia kukuza imani yetu. Tunakushukuru kwa zaidi, tunakutakia heri na baraka katika utume wako. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Asante, asante sana Baba Jovitus Mwijage kwa neno hilo.